Leo ni Novemba mosi ya mwaka 2021 na hii ni Wasafi Media kutoka hapa Mbeya. Leo hii taarifa kubwa kutoka hapa ni semina ambayo imefanyika hapa Mbeya juu ya kutoa elimu kwa wasafirishaji kuhusiana na sheria ya udhibiti wa mizigo ya mwaka 2016 na kanuni zake za mwaka 2018 ambayo imefanyika hapa mkoani Mbeya. Moja ya mambo ambayo yamezungumzwa hapa ni kuhusiana na kuhakikisha kwamba wanapata elimu ambayo itakwenda kusaidia katika kulinda barabara zetu wanaposafirisha mizigo yao, lakini wadau wao wakizungumza kwamba kumekuwa na changamoto hasa katika sheria hizi ikiwemo upimaji wa mizigo kutokana na nchi na nchi kuwa tofauti ukilinganisha na mizigo wanakosafiri kutoka Tanzania wakipeleka na nchi za jirani kama Zambia pamoja na Kongo. Naitwa Enoch Simon na hii ni Wasafi Media kutoka hapa Mbeya.
Kwa hiyo mimi niwaombe waseminishaji ambao mmekuja hapa leo, muelimishe wadau wetu ili tuweze tukalinde barabara zetu. Naamini wakielewa, na wafanya biashara ni waelewa tu, hawana shida, ila wakielewa naamini tutafanya biashara vizuri zaidi. Lakini pia tusiwaache na wasafirishaji ambao wawekezaji wa kwenye viwanda. Wako wawekezaji kwenye viwanda, anatoka point A anakwenda point B, anazidisha uzito kwa namna moja au nyingine, kwa kuwa wao ni wageni wanashindwa kuitekeleza sheria. Kwa hiyo niombe pia muitishe pia kikao kingine cha kuwapa elimu hasa wawekezaji wa viwanda mbalimbali wanaosafirisha mizigo mikubwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ili waweze kuelewa na wao, ili kwa namna moja au nyingine wote tutekeleze sheria kwa mpangilio ulio sawa na kwa uwiano ulio sawa. Naamini kwamba nyinyi wasafirishaji kwa mtakuwa sehemu ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais ili barabara hizi ziendelee kubaki salama na wananchi waendelee kuzitumia, kizazi cha sasa na cha baadaye. Ikumbuke kwamba serikali inatumia pesa nyingi kujenga barabara, na pesa hizo ni kodi za Watanzania, na kodi zenyewe pia zinatokana na nyinyi wenyewe wasafirishaji na wadau wa usafirishaji. Kwa umoja huu tunaweza tukafika mbali na tukajenga uchumi imara kwa kulinda barabara zetu.
Naitwa Jafet Kivuyo, ni kaimu meneja wa shughuli za mizani TANROADS. Tuko hapa Mbeya kwa ajili ya shughuli ya kutoaji elimu kwa wadau wa usafirishaji kuhusu sheria ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ya udhibiti uzito ya mwaka 2016 na kanuni zake za mwaka 2018. Tulishaanza kutoa elimu hii katika mkoa wa Dar es Salaam, tukaenda mkoa wa Mtwara, tukaja Morogoro, tukaenda Dodoma, tukaenda Njombe na sasa tuko Mbeya. Lengo la kutoa elimu ni kujenga uelewa kwa pamoja kuhusu sheria hii ili kwa pamoja tuweze kuzilinda barabara zetu ziweze kudumu kwa muda uliokusudiwa.
Naitwa Engineer Leonard Saukwa, natoka wizarani, ni msimamizi wa mizani. Leo hapa Mbeya tutakwenda kufundisha mambo mbalimbali yanayohusiana na sheria ya udhibiti uzito ya 2016 na kanuni zake, lakini kwa upande wangu nitaenda kuelezea mambo ya abnormal permits au special permits ambazo vibali vya mizigo maalum ambavyo baadhi ya watu wamekuwa sio waelewa kwenye kuvipata na jinsi wizara inavyotoa vibali na vibali hivyo vinachukua muda gani kupatikana, ambapo vibali hivyo kwa mujibu wa system yetu ni ndani ya masaa 24 au chini ya hapo.
Naitwa Eliasa Noland Mwanginde, mwenyekiti wa wamiliki na wasafirishaji wa mizigo na abiria mkoa huu wa Mbeya. Kuhusiana na kikao hiki, ni fursa nzuri kwetu sisi kama watumiaji wakuu wa barabara hizi. Tuna wajibu wa kuzitumia vizuri, kuzilinda na kuhakikisha kwamba kwa kweli muda zinakuwa katika hali ya ubora na zinapitika kwa muda mwingi. Tunawashukuru ndugu zetu wa TANROADS kutoka makao makuu na mkoa kuja kujumuika na sisi kwa pamoja kwa ajili ya kupata mafunzo na kutoa changamoto tunazokumbana nazo barabarani na hasa kwenye mizani za serikali. Kwa kweli hapo ndio pana changamoto kubwa sana. Kwanza ni kwamba uwiano wa upimaji baina ya vituo vya serikali mara nyingi unakuwa hauko sawa. Unaweza ukapima kwenye weighbridge ya Uyole gari ikaonekana iko sawa, ukasogea Makambako gari ikapima ikaonekana imezidi. Sasa tunajiuliza hizi mizani za serikali, na serikali ni moja, zinatofautianaje? Mimi nimetoka Mbeya nimepakia mzigo Uyole umesoma sawa sawa, nafika Makambako naambiwa gari yako imezidi. Sasa tunaona hili jambo si sahihi. Yawezekana mizani hizi labda hazifanyiwi huduma kwa maana ya service ya mara kwa mara, kuziweka ziwe katika kiwango bora cha upimaji magari muda wote.
Lakini sasa kwa kweli hili jambo linatusumbua sana, na tunaiomba hawa TANROADS, wizara waliangalie, maana yake ni usumbufu.
Naitwa Nadel Mohamed kutoka kampuni ya Man Haulage Tanzania Limited. Ni mdau katika sekta ya usafirishaji mkoa wa Mbeya. Tumefurahi sana kupata mwaliko kutoka makao makuu pamoja na mkoani hapa kuhusika na masuala ya TANROADS, mizani na miundombinu kwa ujumla. Tumepokea mwaliko huu kwa furaha kubwa na kwa kweli inatusaidia kila tunapopata mialiko kama hii watu wanapata kufunguka zaidi. Kwa mfano kama hii sheria ya East Africa ya mwaka 2016, kwa sisi wasafirishaji ambao tunaenda nje ya nchi, Central and Southern African countries, inatuathiri kwa sehemu kubwa sana, kwa sababu nchi za SADC zina sheria yake na ukija hizi nchi za East Africa zina sheria yake. Kwa hiyo utakapopakia mzigo kutoka bandarini Dar es Salaam kupeleka labda let's say Zambia au Zimbabwe au South Africa, ukipima mizani za Tanzania na ukiingia upande wa Zambia kupima ni vipimo tofauti. Kwa tayari hapo unapata athari. Aidha ukitoka Dar es Salaam utakuwa umepakia mzigo mdogo, gari ikifika upande wa Zambia itakuwa inahitaji mzigo uongezeke. Au ukitoka Zambia utakuwa umepakia mzigo mdogo, ukija huku inabidi mzigo upungue. Sasa inafika hapo inatupa changamoto kubwa sana. Tulikuwa tunaomba serikali aidha iingie katika sheria za SADC au SADC waingie kwenye sheria za East Africa ili tuweze kwenda sawa.